Biblia inasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Unapoliacha neno la Mungu unayaacha maarifa. Unapoacha kukaa katika neno la Mungu, katika makusudi ya Mungu, ujue kwamba huna maarifa, unatembea mwenyewe. Kumcha Mungu ni chanzo cha nini wapendwa? Chanzo cha maarifa. Lakini huyu Daudi alidharau neno la Mungu kwa ajili ya tamaa zake mwenyewe. Alimtamani mke wa Uria. Alikuwa anaoga akiwa kwa nyumba lake la kifalme, akawa anachungulia madirishani huko, akaona yule mama katoka kuoga, na alivyokuwa mzuri akamtuma mtumishi amuite. Na alipomwita akalala naye akapata ujauzito. Na alipopata ujauzito akaona hana ujanja, ikabidi ampeleke mume wake vitani, atangulizwe mbele auawe. Na alipouawa akamchukua yule mwanamke, na hasira ya Mungu ilishuka juu yake. Yule mtoto aliyezaliwa hakuishi, pamoja na maombi mengi mengi, lakini yule mtoto hakuishi, alikufa. Kwa sababu gani? Alidharau neno la Mungu. Maarifa hana tena.